Si tu kwamba tumekuwa kumuita Roma. Roma, mnakumbuka kuna wimbo ambao aliutoa ni muda mrefu kidogo, huo wimbo unaitwa Kibamia. Kimsingi ule wimbo ni ameimba matusi matupu kwenye ule wimbo. Na niseme kwamba ni wimbo ambao kiasi fulani unadhalilisha, kwa sababu wote tunajua kwamba hata kama mtu unapozungumzia kibamia, yani hahitaji kuanza kuelezea kwamba kibamia ni nini. Kila mtu anajua maana ya kibamia ni nini. Sasa mimi siamini hata kama ni mtu ambaye yuko hivyo anakuwa amependa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimsingi yani ni wimbo ambao umejaa matusi na udhalilishaji mkubwa.
Naweza nikajitetea nikasema nahitaji kuifanyia labda marekebisho ili irudi, kwa sababu nina imani sio kazi chafu kiasi hicho. Wimbo wa Mikono Juu. Pia niseme asante kwa mashabiki wangu, medias na viongozi ambao wanaendelea kusupport. Sina mengi, nafikiri kubwa ni hilo tu. Niseme tu nashukuru kwa nafasi nimeitwa, nimeitikia wito, nimezungumza changamoto ninazokutana nazo, nimepewa nafasi nyingine tena. Niseme hivyo, sina mengi ya kuongea, ila tu niahidi tu kwamba mazuri mengi yanakuja ambayo maybe hayatakuja kuwa kama yale ya nyuma. Kikubwa tu ambacho naweza kuongea, wimbo wangu wa Mikono Juu nitaufanyia kazi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inapotoa leseni kwa vituo vya utangazaji huwa inavipa hivi vituo sheria na kanuni, na hizi kanuni zimeainisha mambo mbalimbali kuhusiana na vipindi, utaratibu wa vipindi pamoja na miziki. Kwa hiyo ningependa pia kusisitiza kwamba ni wajibu kwa watangazaji, waandaaji wa vipindi mbalimbali pamoja na wasimamizi kuhakikisha kwamba wanazingatia kanuni hizi, na kama mheshimiwa alivyosema ni kwamba Mamlaka ya Mawasiliano imejipanga kuhakikisha kwa nyimbo zote ambazo zitakuwa zinaenda kinyume na maadili tutaweza kuchukua hatua ipasavyo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni ambazo zimewekwa.
Wengine wanakuwa wanafanya makusudi, kwa sababu sio mara ya kwanza, mara ya pili au mara ya tatu, na wakiwa wanajua kabisa kwamba kazi ya sanaa ni kazi, lakini ina misingi yake, inaburudisha, inaonya, inakosoa, lakini ina uwanja mpana sana. Sasa tumekuwa, najua watu wanalalamika kwamba nyimbo zingine zimefuliwa au zilikuwa za zamani, lakini unapoangalia athari kwenye jamii, huna budi kurudi kwamba ukaangalia tena kwa namna gani inaleta athari. Baraza la Sanaa la Taifa litaendelea kufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na lengo lake si kufungia, lakini lengo lake ni kuweza kusaidiana na wasanii waweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.